Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Moja kwa moja tunaitazama Urusi ambayo mara kadhaa imekuwa ikifanyiwa mashambulizi na Ukraine, lakini wakati huu viwanja vyake viwili vya ndege vimeshambuliwa na hatimaye viwanja hivyo vimefungwa kwa muda, lakini ni kutokana na ndege zisizokuwa na rubani zilizolenga mji mkuu, lakini ikidaiwa kwamba zimeharibiwa na ulinzi wa anga. Hii ni kwa mujibu wa Sergei Sobyanin ambaye amesema hayo. Angalau ndege zisizokuwa na marubani karibia 32 zilizoingia ndani ya Urusi zilipigwa risasi mapema Jumapili na ulinzi wa anga karibu na miji ya Domodedovo, Ramenskoye na Kolomna kusini mashariki mwa Moscow, Sobyanin aliandika katika ukurasa wake wa Telegram. Gavana wa mkoa wa Moscow Andrew Vorobiev pia alisema shambulio kubwa la ndege isiyokuwa na rubani lilikuwa linaendelea na kwamba ulinzi wa anga unaendelea kufanya kazi katika eneo lote. Katika wilaya ya Ramenskoye, UAV ilishuka katika kijiji cha Stanovoye na kuchoma nyumba mbili kwa moto. Mwanamke mwenye umri wa miaka 52 alijeruhiwa vibaya na mlipuko na amelazwa hospitalini akiwa ameungua usoni, shingoni na mikononi, gavana huyo alisema katika ukurasa wake wa Telegram. Kwenye mitandao ya kijamii imeonekana kuonyesha ndege zisizokuwa na rubani zenye mrengo wa kudumu zikidunguliwa katika mkoa wa Moscow. Pia kuna picha za moto huko Stanovoye unaoonyesha nyumba kadhaa za kibinafsi zikiwa karibu kuharibiwa kabisa kutokana na moto uliotokana na ndege hizo zisizokuwa na rubani zilizofanya mashambulizi. Udhibiti wa usafiri wa anga wa Urusi Rosaviatsia umetangaza kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Sheremetyevo umesitisha shughuli zake kutokana na uvamizi huo wa ndege zisizokuwa na rubani. Hata hivyo, imeelezwa kwamba Ukraine imefanya shambulizi hilo kubwa tangu kuanza kwa vita nchini Ukraine na kwamba shambulio hili ni shambulio kubwa zaidi. Meya Sergei Sobyanin pia alisema ndege nyingine 12 ziliendelea kuharibiwa katika wilaya ya Ramenskoye katika mkoa wa Moscow na pia katika jiji Domodedovo kusini magharibi mwa Moscow. Hata hivyo, kulingana na taarifa ambazo zimeelezwa wakati huu ni kwamba usalama wa safari za ndege za kiraia umeendelea kuwa imara, lakini pia vikwazo vya muda vimeanzishwa kwenye uendeshaji wa viwanja vya ndege vya Domodedovo na Zhukov kuanzia majira ya saa 11:30 asubuhi. Jambo muhimu ambalo limeelezwa ni kwamba wafanyakazi wa uwanja huo wa ndege wamechapisha kwamba kwa wakati huu uwanja umesitishwa hadi pale taarifa itakapothibitishwa kwamba safari zitakuwa zimeanza tena. Mtazamaji wa The World News, katika kipindi hiki inadaiwa kwamba NATO anajaribu kufanya kila mbinu katika kuisaidia Ukraine na wameahidi kwamba watafanya kila liwezekanalo katika kuhakikisha wanaisaidia Ukraine, hasa baada ya kuingia kwa Donald Trump ambaye amekuwa na misimamo tofauti na ile ya Joe Biden. Kadhalika, Joe Biden ambaye aliamini kwamba huenda angeishinda Urusi amesema kwamba ndani ya kipindi kilichosalia, kwa maana miezi 2 iliyobaki, atatumia kila mbinu kuisaidia Ukraine hadi pale itakapofanikiwa katika baadhi ya maeneo. Kubwa ambalo Marekani na washirika wa NATO ni kuhitaji kuona Urusi inarejesha maeneo yote iliyoyatwaa hasa katika ukanda wa Donbas. Basi na una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu haya yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.